أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العلي عن شبه المخلوقين، الغالب لمقال الواصفين، الظاهر بعجائب تدبيره للناظرين. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام وسيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنودهم عن المضاجع، تتجافى جنوبهم عن المضاجع، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العلي العظيم. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Katika Suratu Sajida aya ya 16 Mwenyezi Mungu anasema tatajafa junubuhum anil madhaji'i, mbavu zao zinatengana na vitanda, lakini yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan, kwa kuogopa, wa tamaan, lakini na kwa shauku, lakini wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzukia, yunfiquna, wanatoa katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia katika riziki zao. Ukiangalia aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na anatoa sifa za waumini. Ukiangalia katika sifa za waumini, tabia zao, jinsi walivyo, tatajafa junubuhum, mbavu zao zinatengana na vitanda vyao, kinaya ya kwamba ni wachache wa kulala. Tabia zao si tabia za kulala sana usiku. Wakilala basi wanalala kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo wanasimama, wanaamka, yaduuna rabbahum, wanaanza kumuomba Mola wao. Yaduuna rabbahum, wanaanza kumlilia Mola wao. Wakiwa katika hali ya kumuomba Mola wao na kumlilia Mola wao, khaufan, kwa hali ya kuogopa, kwa hali ya woga, lakini vile vile wakitarajia mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile wakitoa katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia katika riziki zao.
Hao ni wacha Mungu. Wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuisherehesha aya hii, kuielezea vizuri ikae wazi, akazungumza katika Suratu Dhariyat. Mwenyezi Mungu alipoanza kusema innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa nahar au fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani na chemchemu, mabustani yenye kutoa chemchemu za kila aina ya neema. Lakini kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atawapa yale yaliyokuwa ya kheri, Mwenyezi Mungu atawapa neema zote. Kwa nini anawapa? Kwa nini anawajalia? Mwenyezi Mungu anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa ni wachache wa kulala usiku. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa ni wachache wa kulala usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lakini ikienda karibia na alfajiri yastaghfirun, wanafanya istighfari zao baada ya kuwa tayari wameshaswali swala ya usiku, wameshaswali suna za usiku. Yastaghfirun, wanaomba istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wanalia, wanaogopa. Ukimsoma Amirul Mu'minin akizungumza hali zao, akielezea sifa zao wanapokuwa usiku, Amirul Mu'minina anaelezea sifa zao, anasema amma lailu, hao wacha Mungu sifa zao wanapokuwa usiku. Amma lailu, ama usiku unapoingia, safuna aqdamahum, wanasimama wananyoosha miguu yao, wakisimama kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiswali swala za suna, wakiswali swalata laili, wakiswali swala ya usiku. Hizo ndiyo hali za wacha Mungu. Usiku hawalali, wanapunguza kulala. Usiku wanakuwa ni wachache wa kulala. Lakini sisi tumekuwa ni wachache wa kulala kwa mambo yetu, sio kwa yale ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekuwa ni wachache wa kulala kwa mambo ya dunia. Sisi tumekuwa hatulali kwa sababu kuna mambo yanatupita, ni mambo ya kidunia. Lakini hali ni tofauti kwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun, usiku wanalala kidogo tu. Tatajafa junubuhum, mbavu zao zinaachana na vitanda vyao, wanasimama wanaswali. Baada ya kuswali wanaanza kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa. Sasa Amirul Mu'minin anatuambia hali zao usiku wanasimama, lakini baada ya kuwa tayari wamesha swali, talina li ajza'il Quran, wanaanza kusoma Quran, wanaanza kuisoma Qurani, wanaanza kujikumbusha na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaelekeza. Wanaisoma Quran, yuratilunaha tartila, wanaisoma kwa mazingatio, wanaisoma kwa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaambia nini katika aya hizo? Wakikutana na aya ambazo zina huzuni basi wanahuzunika. Wakikutana na aya ambazo zina furaha basi wanafurahi.
Wakikutana na aya ambazo zina makatazo wanajikataza, wanaacha. Wakikutana na aya ambazo zina maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku hawalali. Ndugu zangu, ukiangalia mazingira ya usiku ni mazingira ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika zama tulizokuwa nazo, hususan katika zama zetu hizi, zama zilizoharibika, zama ambazo shaitan anatumia nguvu kidogo kwa ajili ya kuwapoteza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni zama ambazo zimeharibika, lakini wacha Mungu watumie usiku wao. Ni lazima tutumie usiku kwa ajili ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo tukilifanya tutaepuka na mambo ambayo yapo katika dunia hii, dunia ambayo tayari imekwisha haribika. Lakini ukiangalia katika swala ya usiku, salata laili, Al-Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu wa alayhi anatuambia ma min amalin hasanin, hakuna amali yoyote ambayo ni nzuri, ya amaluhu la abdu, mja anaifanya. Hakuna amali yoyote ambayo ni nzuri mja akaifanya, walahu thawabun, na ina thawabu zake, fil Qur'anil Karim, katika Qur'ani tukufu. Amali yoyote ambayo mja anaifanya, amali ambayo ni nzuri, inakuwa na thawabu zake katika Qur'ani. Qur'ani inakuwa imeeleza zile thawabu zake. Illa salata laili, ila swala ya usiku, ila swala ile ambayo mja anaamka baada ya kuwa watu wote wameshalala, watu wote wamekanyaga mashuka yao, yeye akaamka. Mwenyezi Mungu anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa ni wachache wa kulala. Yeye akaamka akasimama anaomba, akasimama anaswali. Al-Imam Sadiq anatuambia thawabu za mambo yote mema yametajwa katika Qur'ani, illa salata laili, ila swala ya usiku. Thawabu zake hazijatajwa katika Qur'ani, hazijaelezewa katika Qur'ani. Fa inna Allaha lam yubayyin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubainisha thawabuha, thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzibainisha katika Qur'ani. Kwa nini? Li'adhimi khatariha, kwa ule ukubwa, kwa ule ubora, kwa ule uzito wa salata laili. Hakubainisha, hakuelezea thawabu zake ni zipi, kwa sababu ni mtu amehangaika mchana, lakini bado akamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala muda ambao watu wamelala, muda ambao huenda watu wengine wameghafilika wakatumia usiku vibaya. Yeye anasimama anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akasimama akaacha usingizi wake, anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, swala za usiku zina raha yake. Unasubiri watu tayari wameshalala, yule aliyeghafilika kaghafilika, yule aliyechoka kachoka, lakini wewe unasimama usiku wa manane, unaswali swala zako za suna, unaswali nyumbani kwako. Pembeni kabisa au kwenye kona ambayo watu wengine wamelala, wewe ukasimama, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti ya utulivu kabisa. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti ya unyenyekevu kabisa. Au wengine wakapata bahati nzuri ya kwenda msikitini, akafika msikitini akakaa pembeni, halafu asifanye na israfu ya kuwasha taa, amekaa zake pana kimwanga kidogo cha kutoka nje, akasimama pale bilhudu bilkhushu, kwa unyenyekevu, katulia vizuri, anaanza kuswali, anaswali swala zake za suna, anamaliza swala zake za suna, anakaa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakaa analeta istighfar zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabil ashar hum yastaghfirun, na karibia na alfajiri wamesha swali wamemaliza, wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakaa analeta istighfari zake, astaghfirullah rabbi wa atubu ilai, naomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakaa analia, anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangapi tunayalilia sio kuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi tunalia baada ya biashara zetu kufeli? Lakini wangapi tunalia baada ya kuachwa na wachumba wetu? Tunalia. Mtu halali usiku analia, nani kamwacha? Haya, kaachwa na rafiki yake, kaachwa na mchumba wake, mali zake zimeibiwa, biashara yake imeharibika, usiku halali analia. Ikhwani wacha Mungu wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala lianfusihim, lakini kwa nafsi zao wao wenyewe. Ukisoma katika baadhi ya khutba za Amirul Mu'minin, anaona ajabu kwa mtu ambaye analala, lakini analala kwa kuikosa pepo. Analala katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali dua za watu wote. Yaani watu wamelala, wewe ukaamka, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, muda huu watu wote wamelala, walioghafilika wameghafilika, ya Rabbi, lakini mimi na ughafilifu wangu na makosa yangu nimeona ni muda mzuri wa kukuomba ya Rabbi. Ni muda mzuri, dunia imetulia, kelele zimeisha, walioghafilika na kelele zao sasa wametulia. Lakini Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia katika muda huu, watu wamelala, dunia imetulia, hakuna vishawishi. Unakaa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengi nimeyafanya ya Rabbi nisamehe, mengi mabaya ya Rabbi nimeyafanya nisamehe, mengi mazuri ya Rabbi nimeyafanya niongezee niweze kufanya mazuri zaidi. Amirul Mu'minin anashangaa kwa mtu ambaye anapata fursa ya kulala hali ya kuwa anaitafuta pepo. Anapata fursa ya kulala hali ya kuwa akiamka anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo, hali ya kuwa usiku amelala na hafanyi chochote cha kumpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kumuingiza peponi. Amirul Mu'minin, Imam al-Mashariqi wal Magharib, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema ala ehe, fa'amalu fi raghbati kama ta'maluna fi rahaba. Ehe, fanyeni Fi raghba, katika muda ambao mko huru, mna raha. Mtu mwenyewe anapenda kufanya mema, afanye katika muda ule. Kama taamaluna fi rahaba, kama mnavyofanya kipindi mkilazimishwa, kipindi mkiwa mnaogopa. Mtu anaweza akawa na fursa ya kufanya mambo mema katika muda ambao hana tabu, hana matatizo, hana lolote ambalo linamshinda kufanya la kheri, basi na afanye katika muda ule, kama anavyofanya katika muda ambao ni muda wa tabu, ni muda wa hofu, ni muda wa kulazimishwa. Fanya yale ya kheri, fanya kwa raha zote, fanya ukiwa na raha, usisubiri muda unaogopa ndio ukayafanya. Lakini Amirul Mu'minina anaendelea anasema, ala ehe, wa inni lam araka aljannati nama talibuha, hakika yangu mimi sijawahi kuona kama pepo yule anayetafuta akalala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Amirul Mu'minin anasema hakika yangu mimi lam araka aljannati nama talibuha, sijaona kama pepo yule anayetafuta pepo akalala. Yani vipi utalala hali ya kuwa unahitajia pepo? Vipi utalala hali ya kuwa unatarajia pepo? Amirul Mu'minin anashangaa, sijawahi kuona mtu analala hali ya kuwa anaitafuta pepo. Lakini walaka nari nama haribuha, na wala sikupata kuona kama moto unakuja, moto umewaka, nyumba imewaka moto, halafu wewe ukalala pale ndani, una furaha, umelala, hakuna tatizo. Sijapata kuona. Inawezekana vipi? Itakuwa vipi ukaja ni moto mkali umewaka, nyumba imewaka moto, imeshika moto nyumba nzima? Haiwezekani ukakuta mtu amelala kwa starehe zote, amelala akiwa ana raha na hali ya kuwa anaona nyumba inaungua, hali ya kuwa anaona moto sasa umeshaenea katika nyumba nzima, akalala. Amirul Mu'minin anasema sijapata kuona. Yani mtu anaukimbia moto halafu akalala. Utaukimbia moto halafu ukalala hali ya kuwa moto unakuja? Haiwezekani. Sasa tukiwa tunatarajia pepo, tukiwa tunataka tuingie peponi, tukiwa tunataka tupate kheri za peponi, kheri ambazo Mwenyezi Mungu anasema kuna yale ambayo nafsi ikitamani yapo. Kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu anasema matashtahihi al-anfus, nafsi zinatamani. Yani ukitamani tunda, ukatamani epo, lipo. Ukatamani lahma mashuia, ipo. Kile unachokitamani kipo, sio ukiendee kinakuja. Kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye anaitaka pepo akalala. Kwa hiyo ayuha al-ikhwa, tujaribu kuutumia usiku, tujaribu kupunguza kulala, tujaribu kuacha kulala sana usiku, tutumie muda huo kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie muda huo kwa ajili ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatujui ni muda gani tutalala. Kwani Adam alayhi salam mpaka leo amelala muda gani? Nuhu alayhi salam toka afe mpaka leo ni muda gani kalala? Sasa Amirul Mu'minina ndio maana anasema anashangaa kuona mtu analala hali ya kuwa anataka pepo.
Kuona mtu analala hali ya kuwa anataka aukimbie moto. Kwa hiyo tutumie usiku kwa ajili ya swala, tutumie usiku kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamlilia, tukamuabudu kisawasawa, tukamuabudu kana kwamba tunamuona. Al-Imam As-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika kuizungumzia na kuisherehesha aya tuliyoisoma, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfa, wanamuomba Mola wao kwa kuogopa. Al-Imam Sadiq katika kusherehesha anatuambia khafillaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu tuna tabia ya kuathirika na kile kitu ambacho tunakiona kwa macho yetu. Yaani mimi siwezi nikamuogopa simba kama sijamuona, lakini nitakapomuona simba basi nitaogopa. Nitakapokiona kitu kizuri basi nitakipenda, nitakifuatilia kwa ukaribu. Sasa Al-Imam Sadiq anatuambia khafillaha kaannaka tarahu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in kunta la tarahu, ikiwa haumuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yarak. Tumuogope kama vile tunamuona yuko mbele zetu, tunamuona, tumuogope hivyo. Lakini ikiwa haumuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuona. Fa in kunta la tara annahu la yarak, lakini anatuambia ikiwa wewe unaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaraka, hakuoni, faqad kafart, umefanya kufuru. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweje asikuone? Kwa yale mema ambayo utasimama usiku unaswali, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamlilia, kwa nini asikuone? Lakini kwa yale mabaya, watu wakafanya mabaya kwa kujificha, wakadhania ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la yarahum, wakadhania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Faqad kafaru, watakuwa amekufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Lakini wa in kunta ta'lamu annahu yarak, ikiwa unatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, thumma statarta anil makhluqin, kisha ukajificha kwa watu, ukajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil maasi, kwa maasiya. Vipi unajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unafanya ya haram, lakini unajificha fulani asikuone. Unakula mali ya haram, lakini unajificha fulani asikuone. Akiniona atajua nakula za haramu. Unakula mali za mayatima, lakini unaficha wenyewe wasinione, lakini una mali za mayatima wenyewe wasikuone, unakula kwa ujanja utakaotumia wasikuone. Istatarta anil makhluqina bil maasi, unajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasiya. Lakini wabarazta lahu biha, lakini kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamdhihirishia, si anakuona? Si uwezi ukajificha sehemu ambayo yeye hakuoni, anakuona. Sasa kwake unamdhihirishia, kwa viumbe wake unajificha. Kwa hiyo wacha Mungu wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wanamuona.
Wanamlilia kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya kufaulu katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa yoyote mali yake wala watoto wake ila kwa yale ambayo nafsi yake ili yafanya kuwa ni mema, ili yaleta kuwa ni mambo mazuri yakampeleka peponi. Kwa hiyo ayuha ikhwa, katika hutuba yetu ya leo tupate faida ya kwamba tutumie muda wetu wa usiku kwa ajili ya kuswali salata laili, suna za usiku, kuomba dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi cha usiku. Watu wote wamelala, wewe unaamka. Baada ya kuamka unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu nakushukuru, nimelala, nimekufa, lakini umeniamsha, na kushukuru ya Rabbi, nipe nguvu niweze kuswali swala za suna, niweze kukuomba. Lakini ukisha swali umemaliza, unakaa umetulia, unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasoma Quran, unasoma dua, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimalizia unaswali salata subuhi, ukimalizia unamalizia na dua, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua linachomoza, unaenda katika shughuli zako, unaenda katika mihangaiko ya dunia ya kutafuta riziki kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala ulizozipata katika usiku ulioutumia kwa ajili ya swala na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie usiku kwa ajili ya swala na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna anayefahamu kwamba atakwenda peponi. Hakuna ambaye ana 100% ya kwamba haya ya kheri niliyoyafanya yatanipeleka peponi. Ikhwani, tujaribu kuyafanya haya ili tuweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.